Kampuni inayojishughulisha na uchimbaji wa madini ya uranium kutoka wilaya ya Namtumbo Mantra imefanya mkutano wake wa mwaka katika vijiji vitatu vya Likuyu Seka, Mandela na Mtonya vinavyopatikana katika kata ya Likuyu ambako ni jirani na mradi huo. Kampuni hiyo ya Mantra inayojitolea huduma mbalimbali za kijamii katika maeneo hayo ikiwemo elimu, maji na afya, ikiwa ni sawia kutoa fursa mbalimbali za ajira kwa wakazi wa maeneo hayo. Akizungumza katika mkutano huo, meneja wa kampuni ya Mantra Alexander Lianchenko amebainisha lengo la kampuni hiyo sawia na kusikiliza changamoto za wananchi hao.
We approved our CSR strategy where we put some priorities, and water supply system, medical system is priority number one.
Tulipitisha mpango mkakati wetu katika huduma yetu kwa jamii ya miaka 5, na mambo mengi sana yalikuwa kama vipaumbele, ikiwemo masuala ya maji na afya vilikuwa ni kipaumbele vikubwa sana katika mpango mkakati wetu.
As those projects are rather big, we started implementing them, and in terms of medical system, we started organizing medical center, water system, we started planning how to improve the water supply system in Likuyu Ward.
Kwa kuwa mipango hii ni mikubwa na inagharimu sana, hivyo tumeshaanza jitihada mbalimbali katika kutekeleza mipango hii. Katika masuala ya afya tumeshaanza jitihada hapo, lakini pia katika masuala ya maji.
Our sustainable projects ongoing, support for schools ongoing, and many other smaller projects are in progress.
Na miradi yetu endelevu katika kusaidia shule na miradi mingine midogo midogo bado inaendelea.
However, we understand that things not going fast enough as we want that, as we all want that. And today we are here in order to listen to your questions, needs, in order to understand the gaps which we have and prioritize our activities.
Tunatambua kwamba mipango hii inaweza isiwe inaenda haraka kama tunavyotegemea, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kuvijadili hivi vitu na kupanga vipaumbele namna gani tutakavyovitekeleza.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Likuyu ambao ni wanufaika wa huduma hizo ameishukuru kampuni hiyo ya Mantra na kuainisha mahitaji mbalimbali yaliyopo katika maeneo hayo na kuomba msaada kwa kampuni hiyo.
Tunazo changamoto ambazo zipo miongoni mwetu. Tunaamini uwepo wenu, uwepo wa mgeni wetu huyu anaweza kututatulia changamoto moja hadi nyingine. Tunayo changamoto ya ujenzi wa kituo cha afya hapa Likuyu Seka, lakini tunayo changamoto ya kukamilisha miundombinu ya mfumo wa vyoo na maji kwenye lile jengo la mama na mtoto pale Mandela. Pia hatujakamilisha ujenzi wa ofisi ya kijiji pale Mtonya, tumeishia kwenye kuwezeka, lakini jengo bado halitumiki. Tunaamini kwa nguvu zenu mkituwezesha kukamilisha, basi ofisi itaanza kutoa huduma wakati wowote baada ya kuweka nguvu zenu. Changamoto ni nyingi kwenye kata hii. Kwenye mifumo ya maji tunalo tatizo. Tunayo maji ya mtiririko yanayohudumia Likuyu na Mandela, lakini ufanisi wake kuna ukakasi kidogo. Watu wanapata maji lakini si kwa vile ambavyo ilitakiwa. Halikadhalika katika kijiji cha Mtonya tunayo changamoto ya mradi wa maji mtiririko. Serikali ilifanya usanifu kwa kugawa maeneo ya kujenga vilula, kupendekeza maeneo ya tenki, kupima ubora na wingi wa maji, lakini tumekosa rasilimali fedha ili kukamilisha mradi huo. Kwa hiyo tunaendelea kuitazama serikali, lakini kwa kuwa majirani zetu mpo, basi ikiwapendeza mnaweza kuona namna gani na sisi mtusaidie ili watu wa Mtonya nao waweze kupata maji.
Nao wananchi wa maeneo hayo hawakusita kueleza na kuridhishwa na misaada wanayopatiwa na kampuni hiyo na kuomba misaada zaidi kutoka kampuni hiyo.
Sasa tunaomba ndugu mkurugenzi, Kwa kuwa wananchi wanapata tabu sana jinsi ya kuchukua matofali na kuyapeleka maeneo yale, na hatua ya msingi tayari umeshamalizika. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, tunaomba utusaidie kutoka kwenye hatua ya msingi na kuweza kuimaliza jengo lile la mkondo wa shule ambao uliopo pale Mtonya.
Ya zahanati Likuyu Seka. Kuna kitu ambacho cha msingi huenda mkurugenzi ukakiona cha muhimu sana ukaweza kuwasaidia wamama wajawazito. Narudia tena, wamama wajawazito. Sasa hivi pale hapana shimo, placenta piti hamna, wala vyoo, shimo la choo. Vyoo vipo, lakini kule kwa kupelekea maji mashimo yote yamebomoka. Tunaomba msaada huo, wamama wote wanaenda kujifungulia Namtumbo, na adha inayopatikana, watu wanazalia barabarani, watu wanazalia kwenye gari. Na kuomba mkurugenzi, mimi kama ni mama ninayetambua afya ya mama na mtoto, naomba wasaidiwe, wawekewe shimo, watengenezewe yale mashimbo.